Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Maudhui yetu ya leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumza juu ya kulaumu. Watu wengi wana tabia ya kulaumu, kulaumu watu wengine, na jambo linalotakikana ni kujilaumu nafsi zetu. Ndio maana la uqsimu bi yaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Lawama ni kujilaumu yenyewe nafsi, lakini badali yake utakuta kwamba mtu alaumu watu wengine. Na jamii yetu ina tabia hiyo sana, na jamii ambayo imezoea lawama haiendelei, kwa sababu kila linalofanya na kila linaloharibika huwa hutafuta mtu ambao kwamba atamsukumia ile lawama. Kwa hivyo, la tulqi lauma ala al-akharin, tafadhali usilaumu wengine. Wewe unao uwezo wa kuibadilisha nafsi yako. Ni makosa kuwa na tabia ya kumlaumu mtu mwingine kwa lolote. Ndugu zake Nabii Yusuf alayhi salam walipokuwa wameshindwa kufanya uzuri, walipokuwa hawawezi kufanya mema mpaka wapendwe na baba yao kama alivyopendwa Nabii Allah Yusuf, mwisho walilaumu, wakalaumu, wakalaumu mpaka mwisho wakaamua wakisema, uktulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Wakasema sasa, baada ya kuwa humpa lawama na Nabii Allah Yusuf huko, babake Nabii Allah Yusuf ampa lawama, mwisho wakaamua kwamba wamuue Nabii Yusuf. Uktulu Yusuf, muweni Yusuf au mumtupe mbali. Mkimtupa mbali atakuwa Yusuf hako tena. Na wao wasema la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, Yusuf na ndugu yake baba yetu awapenda zaidi kuliko sisi. Sasa wakawa humlaumu baba kwamba ampenda Yusuf na ndugu yake Binyamin. Mwisho akafikia basi afadhali wamuue Yusuf. Kwa sababu gani? Yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin, itakuwa baba yenu hamuoni tena Yusuf, mutakuwa ni nyinyi tu ndio munaonekana, na baadaye mutakuwa qauman salihin. Waliposema kwamba watakunu min ba'dihi qauman salihin, ina maana kabla ya hapo wao si salihin, sio wema, lakini watakuwa wema wakati atakapoondoka Yusuf. Yusuf ndiye kizingiti, Yusuf ndiye ambao kwamba huwazuilia mazuri yao na mapenzi ya baba yao. Sasa badali ya kujitengeza nafsi zao na kutia lawama katika nafsi zao, kujibadilisha nafsi zao, wakamuingilia Nabii Allah Yusuf, na fi'lan likaja lile lile kwamba wamuue Nabii Yusuf tu. Mmoja wao akasema la taktulu Yusufa, msimuue Yusuf, huyo ni mwenye imani. Akasema msimuue Yusuf, lakini walquhu fi ghayabatil jubbi, mtieni ndani ya kisima. Kwa hivyo lawama hazifai, lawama hazina maana, lawama hazijengi. Mara nyingi watu wanaopenda kulaumu ni mahasidi, mara nyingi watu wanaopenda kulaumu ni wavivu, mara nyingi watu wanaopenda kulaumu ni madhaifu ambao kwamba hawawezi kufanya. Sasa badali ya kufanya, atafuta mtu wa kumsukumia lawama, atafuta mtu aonekane kwamba yeye ni mzuri, ule mtu ni mbaya. Hiyo ni makosa. Lazima tuzibadilishe nafsi zetu. Huu ni urongo mkubwa ambao mwanadamu aweza kusema, kujisemea yeye mwenyewe, kujiambia urongo.
Kwamba mtu mwingine amenizuia sikuweza kufanya kitu kadhaa. Lau si mtu mwingine mimi leo ningekuwa mwanachuoni. Lau si mtu fulani mimi leo ningekuwa tajiri. Lau si mtu fulani mimi leo ningekuwa mwanasiasa mkubwa. Urongo, hungekuwa, kwa sababu wewe watafuta njia ya kujilaumu, ya kulaumu wengine na kujiweka kwamba wewe uko vizuri, na ili hali makosa yote yako kwako. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yale mageuzi mtu yabadilisha mwenyewe katika nafsi yake, si sababu ya mtu mwingine. Kwa hivyo usiseme mimi ningekuwa kadhaa lakini babangu ndiye ambaye amesababisha. Urongo. Au mamangu ndio amenisababisha hivi, au ndugu yangu, au mke wangu, au mume wangu. Hayo yote ni makosa mwanadamu ambayo yeye mwenyewe ni dhaifu, yeye mwenyewe ameshindwa, yeye mwenyewe hawezi kufanya. Sasa atafuta mtu mwingine ambao kwamba amsukumie yale makosa na lawama. Dr. Yusuf Al-Qaradawi ana kitabu chake kidogo kinachoitwa Aina al-Khalal, kosa liko wapi? Na ndio utaona leo duniani watu hulaumu wengine, hasa Waislamu. Hatuna mashekhe, mashekhe ni kadhaa, matajiri ni kadhaa, wanasiasa ni kadhaa. Wewe hui wewe shekhe ukafanya vizuri, hui wewe mwanasiasa ukafanya vizuri, hui wewe tajiri ukafanya vizuri. Sasa kwa udhaifu wako umeshindwa kuwa shekhe, umeshindwa kuwa mwanasiasa, umeshindwa kuwa tajiri. Sasa la kufanya wewe ni kuwaharibu wengine kwa lawama. Kwa hivyo lawama ni chombo ambacho kimetukuliwa kuharibu sifa za watu wengine wazuri kwa kuziinua sifa nyingine za watu wabaya, na hiyo si haki, na hiyo ni hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wengine wanawake ambao ni wabaya, lakini wake wale hawakuwafanya wao, mraata Nuh wa mraata Lut, walikuwa wabaya, walikuwa sio wazuri. Je, Nabii Allah Nuh alishindwa kufanya kazi yake? Je, Nabii Allah Lut hakuifanya kazi yake? Ama Nabii Allah Lut na Nabii Nuh waliketi wakilalamika, wajua sisi ingefaulu kazi yetu, lakini hawa wake zetu ndio wabaya. Hakuna hiyo. Kila mmoja nafsi yake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Mwanadamu ajua mwenyewe, ajiona mwenyewe, ajifahamu mwenyewe kwa nafsi yake, ile nafsi yake vile ilivyo. Japokuwa anayo tabia ya kutafuta udhuru huu na huu, sababu ni kufinika aibu yake, sababu ni ataka aonekane kwamba yeye uko sawa, sababu inatakikana aonekane kwamba yeye ana nguvu. Kwa hivyo wake wabaya waliokuwa pamoja na mitume, mitume hawakuharibikiwa kwa sababu wake zao ni wabaya. Wengine walikuwa na watoto wabaya. Nabii Allah Nuh alimwambia ya bunayya irkab maana, lakini aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala innahu amalun ghairu salih. Alipokuwa akiwaza yeye mwenyewe kwamba inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, mwanangu ni katika watu wangu na wewe umeniahidi kwamba utatuokoa, lakini aliambiwa innahu amalun ghairu salih. Je, wewe unalalamika kwamba sababu hukuendelea ni wanao, sababu wanao ndio wamekuangusha, sababu wanao ndio wamekulet down, sababu wanao hawakusuluhia, sababu wanao hawana adabu, sababu wanao hawana huruma. Hizo si sababu zote hizo hazifai. Wewe mwenyewe shuka tariqa, kapasua barabara yako, kata ndia yako, endelea na safari yako. Awe mzuri mwanao ni bora, ni raha, lakini sio sababu ya kwamba wewe hukuweza kufanya kwa ajili ati mwanao alikuwa mbaya. Baba pia tukimwona Nabii Allah Ibrahim alipokuwa babake amesimama mbele yake, na baba ana amri kuliko kijana, baba ana amri, baba ana nguvu, lazima umtii baba. Lakini Nabii Allah Ibrahim alimtambua babake na alimheshimu na akamweka mahali pake na akampa daraja yake, na huku akimwita ya abati, ya abati, e babangu mwenye imani.
E babangu mwenye huruma, la ta'budu shaitan inni ara, mimi nayaona mambo ambayo kwamba wewe huyaona, mimi najua kwa Mwenyezi Mungu ambayo kwamba wewe huyajui. Babangu, hili ndio ni sawa. Hilo lilimfanya kazi yake ikaendelea bila ya kujali kwamba babake ni mbaya, bila ya kujali kwamba babake aabudu masanamu, bila ya kujali kwamba baba atatumia nguvu za ubaba ili kuizuia kazi yake. Lakini kazi ya Nabii Allah Ibrahim iliendelea na ikaendelea na ikaendelea. Kwa hivyo hizi zote ni sababu ambazo haziko, huna haki ya kumlaumu mwingine. Naam, sisi tunajua kwamba ni vigumu, ni uzito, kwa sababu mtu wa karibu anapokufanya ubaya inatia utungu ndani ya moyo. Wa dhulmu dhawil qurba ashaddu madhadhatan ala almari min waqi alhisami almuhannadi, kudhulumiwa na kufanya ubaya mtu wa karibu ina utungu zaidi kuliko kupigwa panga. Lakini haikuzuii kuendesha kazi yako, haikuzuii kwamba wewe usiendelee mbele. Usilaumu wengine, usikae ukalaumu, mimi sahihi ningekuwa daraja kadhaa, lakini babangu hakunisomesha. Wakati ulipopata akili yako mbona hukusoma? Mimi ningekuwa tajiri saa hizi, lakini babangu hakuniatia rasilimali ya kuweza kuendelea. Mbona ulipopata akili yako hukuweka rasilimali? Mimi ningekuwa mwanasiasa mkubwa, lakini babangu hakunijenga. Mbona ulipopata akili yako hukujijenga mwenyewe? Kwa hivyo wewe jipe mwenyewe lawama, usilaumu wengine. La takhtabi ala akhtaika bitihami al-akharin, usijifiche chini ya makosa yako ukawawapa lawama wengine kwamba wewe ni mzuri sana, wengine wapa makosa, ili uonekane kwamba wewe ni mzuri na waonekane kwamba wengine ni wabaya. Kwa hivyo hawa watu watupa shida, sikatai, watupa utungu kwamba sisi tuko pamoja, sisi ni damu moja, sisi twapendana, badali yake wao hutuendea kinyume kutuharibia ile kazi yetu. Badali yake wao ni mahasidi ambao kwamba hutuhusudu sisi tusiendelee. Ni kweli, lakini hawazuii kazi kusonga mbele. Kazi itakaposonga mbele itakwenda, na mwanadamu akikaza moyo atakwenda mbele tu, hakuna kitu cha kuzuia. Kama nilivyotaja mitumi wote hao ambao kwamba walitangulia, ambao kwamba walionyesha mfano, walionyesha mfano wa baba, akaonyesha mfano wa mke, akaonyesha mfano wa kijana. Kila mmoja ana hesabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo badali ya kulaumu wengine haina maana. Wakati kwenye room kukiwa kuna giza, hatuonani, kila mmoja anaposimama akasema jamaa kuna giza, huyu hawashitaa, huyu haleti glopu, huyu hafanyi hivi, hamtapata mwangaza. Lakini akiinuka mtu mmoja akienda kwenye switch akiwasha bila ya kulaumu, taa zitawaka. Kwa hivyo lawama haijengi, lakini utendakazi ndio ambao wajenga. Nimesema Daktari Yusuf Al-Qaradawi ana kitabu chake kidogo kinachoitwa Aina al-Khalal. Kitabu hiki ameeleza kwamba ile tabia ambayo kwamba iko sasa kwa Waislamu ya kulaumu wengine, ya kulaumu wengine, kila mtu amlaumu huyu na huyu amlaumu huyu na kutofanya. Ilikwenda mpaka siku moja asema huko msikitini atoa khutba, awaelezea watu khutba. Mara bwana mmoja akasimama mkali kabisa, akasema hizi khutba zenu tumechoka nazo miaka 30, mimi nasikiza khutba zako na hakuna faida ambayo tumepata. Daktari Yusuf Al-Qaradawi akamwambia basi hivyo hivyo na mimi miaka 30 natoa khutba, lakini sijawaona nyinyi mwafanya nini. Kwa hivyo lawama iko kwa watu wote. Mwenye kutoa khutba miaka 30 kama ana lawama, na huyu mwenye kusikiza pia miaka 30 asifuate, naye ana lawama zaidi. Kwa hivyo lawama ni kitu cha kuvunda, lawama si kitu cha kujenga. Bora ni kuinuka na kusimama na kufanya kazi. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, nyinyi fanyeni tu, Mungu ataona amali yenu, Mungu ataona matendo yenu, Waislamu wataona matendo yenu. Wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, Kisha mtarudishwa kwa Mungu, mtakwenda kufanyiwa hisabu. Lakini ukikaa usifanye, waanza kumfanyia hisabu mwingine, waanza kumlaumu mwingine, hili halikutoi wewe kwamba wewe ni mwema. Unaposema wanazuoni ni wabaya, wanazuoni hawatimizi wajibu wao, hapo hapo wewe pia una makosa. Kwanza ungekuwa wewe mwanachuoni hujawa. Pili ni kwamba wanazuoni wakifanya wasifanye, wao wana hisabu yao kwa Mungu. Hili halikufanyi wewe kwamba umesamehewa kwa sababu wanazuoni hawakufanya. La, mwanachuoni atahesabiwa na wewe utahesabiwa. Kwa hivyo ni mwanachuoni afanye na wahesabu ala Allah, na ule ambaye si mwanachuoni na yeye pia afanye na hisabu yake iko mbele ya Mwenyezi Mungu, atajua namna ya kujitetea. Tusitengeze nyudhuru ambazo kwamba ni baridi, ambazo kwamba hazisaidii, ambazo kwamba zitakwenda kutupa madhara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata watu wanapokuwa wamefanya makosa wakaenda motoni, Ibilisi atawaruka, sitaki msinambie. Wale wanapofanya dhambi wakisema inna ata'na sadatana wa kubara'ana fadhalluna sabil, sisi tumewatii wakubwa wetu, sisi tumewatii wale maudhamaa, ndio wametupoteza. Haitakuwa ni sababu. Kila mmoja atakuwa na hesabu yake, kila mmoja atakwenda kwa dhambi yake na hasanati yake. Hakuna namna ya kutoka ikiwa hukufanya mwenyewe. Kwa hivyo lawama juu ya wengine haitatusaidia chochote, ni kila mmoja afanye. Tusipoteze wakati kutafuta mtu wa kumlaumu. Tusipoteze wakati wa kusema lau, lau ningefanya kadhaa ingekuwa kadhaa, lau ingekuwa si huyu ingekuwa huyu. Fa inna lau, Mtume asema inna lau taftahu amala shaitan, lau kazi yake hufungua mlango wa sheitani na kutupoteza na kuharibu wakati wetu, na baya litabaki baya vile vile na zuri litabaki zuri vile vile. Mwenyezi Mungu asijalie ni katika watu wenye kujiweka nyuma na kujifinika juu ya makosa yao, bali tuwe ni watu ambao kwamba tunaweza kutengeza nafsi zetu na kutengeza mafungamano yetu baina yetu sisi na Waislamu wenzetu, baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.